Stori ya Diamond pamoja na Zuchu inazidi kutembea sana kwenye mitandao ya kijamii na inazidi kwenda viral kutokana na kile ambacho kilifanyika. Everybody know kwamba Zuchu aliondoka kwa Diamond na sasa hivi mambo yamekuwa ni makubwa. Sasa aliyekuwa baba mlezi wa Diamond Platnumz kwa maana ya mzee Abdul Juma amezungumza bwana kuhusiana na hiyo hapo issue. Amefanya interview na moja kati ya media na moja kati ya swali ambalo aliulizwa ni kuhusiana na hii scenario ambayo inaendelea kati ya Diamond pamoja na Zuchu, au sio? So mzee Abduli kitu alichozungumza ni kwamba amemshauri Zuchu hakutakiwa kuondoka kwa sababu Diamond ni star, kuna mambo mengi sana ambayo anatakiwa kuyavumilia kwa sababu tu ya ustar wa Diamond Platnumz, na sicho ambacho amekifanya kuchukua mabegi na kuondoka zake. Vitu kama hivi vinatokea, na ukiwa na msanii kama Diamond Platnumz basi utakutana na vitu vingi. Kwa hiyo kitu alichokifanya Zuchu kwa upande wake kama hajakielewa ama hajapendezwa nacho, ila alichozungumza ni kwamba anamshauri tu Zuchu arudi nyumbani kwa Diamond au vipi maisha yao yaendelee. Lakini pia ametamani sana kumuona Diamond akiwa hai. Mzee Abdul ni kama amemshauri Zuchu kwa hiki ambacho kimetokea. Huyu hapa msikilize, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Hiyo itakuwa akatumia hasira ujue. Au hamna kitu kibaya kama hasira. Kwa sababu kile kitu kimetokea mbele ya umati, watu wote wameona. Kile kitu kama angewakuta nyumbani au ndani wanafanya kile kitu live kwa kuta, angetoa uamuzi kama huo. Ya, mimi nilimshauri Zuchu kama Zuchu umetumia hasira, kama mwanzo atarudi akikomba please samahani, msamehe. Au kama ushazoea kufanya upewe samani kila time, kama unakuja kufanyia Zanzibar ile samani, utakuwa unafeli. Mwisho mtu mwingine anaamua nini? Anaamua kuacha, naona huyu ananichanganya kichwa. Vitu kama vingine unatakiwa wewe mama wa nyumbani vinakupita, vingine ufanye kama uvioni. Waswahili wanasema funika kombe mwanadamu apite. Sasa wewe kwa sababu uko pale na uko nyumbani una kila kitu umekitawala wewe, haina haja ya kususa ovyo ovyo. Mwite mwenzio, panga naye bana, kitu fulani ulichonifanyia leo na kitu gani mimi sijakipenda, siku nyingine kikitokea kitu kama hichi sipendi kijirudie tena. Uangalie kwa sababu una maslahi yako, fanya yako, Mungu akikufanikisha, ukishapata chako basi hayo mengine acha yapite tu, mambo ya kawaida. Ya mambo ya kawaida ile, kwa sababu ana uwezo afu bado mdogo, akosi kupenda penda vitu vizuri vizuri. Ya.
Kwa hiyo Zuchu hakupaswa kuona wivu kwa kile kitendo cha Nasibu kumpandisha hasara jukwani.
Ni kitu simple tu, angechukulia kama aoni. Kwa sababu Zuchu mimi nataka kumwambia kitu kimoja aelewe. Akae pale afanye malengo yake, asikae pale asitegemee zaidi kwamba kusema pale kutakuwa na penzi lile la kiukweli ukweli. Hata kama itakuwa kipenzi la kiukweli kweli, yule mtu ana hela. Anaweza kwa sababu aangalie na ajue mwanzo katokea wapi, kaanza naye wapi mpaka kakutana naye yeye. Sasa asije akashangaa mtu anafanya kile kitu alafu sasa yeye akaweka sababu. Yeye akae pale, angalie maslahi yake, angalie malengo yake, akishatumia malengo yake na mambo yake, basi naweza naye akakaa pembeni ashukuru Mungu alichokipata, ikiwa tofauti waendelee wengine. Ya. Lakini mimi nachomomba atulie, kwa sababu ajifanye mjinga. Mtu kujifanya mjinga kama sio unakuwa mjinga kweli. Kwa sababu unakuwa na malengo yako, ukishafanikiwa basi unaanza na maisha yako. Na mtu ukiambiwa mjinga sio basi wewe ndio mjinga. Huo uongo. Nakaa sehemu na malengo yako na kitu chako unachokihitaji, naomba Mungu kifanikiwa basi.